Karibu mtazamaji, mimi ni Mary Kilobi. Mjini Bungoma, mtu mmoja aliuawa kwa risasi baada ya makabiliano kati ya vijana na maafisa wa polisi. Vijana hao inadaiwa walikuwa wamejaribu kuzuia watu kupiga kura mjini Bungoma hapo jana. Gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati baadaye alizungumza na wanahabari na kukashifu tukio hilo. Spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka alidai kwamba vijana waliokuwa wakiandamana Bungoma wanatoka nje ya eneo hilo.
Haya. Kuna mtu kama OCS tunaweza ongea naye?
Kuna CCP pale.
Oh, okay, sawa. Haya. Hiyo bodi imechukuliwa? Bodi imechukuliwa? Okay. Sawa. Anaitwaje? Sawa, haina shida. Thanks. Ati?
Na mtazamaji, kufuatia vurumai hizo na mauaji ya mtu mmoja huko Bungoma, gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati alizungumzia hali hiyo. Tupate kusikia ni yapi aliyosema.
This young man was a shoeshine in Bungoma town, and I've just been told that the Speaker of Senate, Mheshimiwa Lusaka, issued a very reckless statement claiming that this young man is not a resident of Bungoma County. I want to confirm to the entire country that that young man was shot is a resident of Bungoma town, and I know him. He's a shoeshiner. He's a guy that we know very well. And we want to ask the police to be careful so that these issues, these deaths, these careless deaths that we are seeing happening across the county should not be happening. Thirdly, I think over the last 2 or 3 days, we have had leaflets being thrown around the town, around the county, claiming or looking at a certain ethnic group in Bungoma town. I want to say as the governor of Bungoma County that every single person, whether that person is a Muhindi, whether that person is a Kikuyu, they are free to come and do business in Bungoma town. We want
Na mtazamaji, tume huru ya uchaguzi na mipaka imeanza kutathmini matokeo ya marudio ya uchaguzi wa urais. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amesema kwamba chapa za fomu hizo zimo katika tovuti ya kuwasilisha matokeo ya IEBC.
South, Kajiado South, Embakasi North, Kajiado Central, Roysambu, Turbo, Ndia, Bomet East, Kandara, and Kathiani. Verification of results from these constituencies commences immediately. The returning officers are in the house. We wish to remind Kenyans that the election results can be accessed on the web portal, and if you want to verify, please proceed to do so. We also want to urge you, all Kenyans, ladies and gentlemen, please be patient and calm as the results continue streaming in. We acknowledge the fact that you want to move on with your lives, and as such, we are working around the clock to conclude this election process. So thank you. We shall now proceed to launch this exercise of verification, and once it's done, we shall be back to give you a further briefing. So if you have any questions, please hold until we commence the kick off the verification process, and then we shall be back to continue with the briefing. Thank you.
Na mtazamaji, ili kujua hali ilivyo katika ukumbi wa Bomas, sasa tunaungana na mwanahabari wetu Ali Manzu ambaye yuko katika kituo kikuu cha kitaifa cha kujumlisha kura katika ukumbi wa Bomas. Manzu, hapo unanipata? Basi tueleze ni hatua zipi ambazo zimechukuliwa kufikia sasa.
The number of registered voters,
Asante sana Mary Kilobi, na kupata vyema kabisa. Na kwa niaba tu kama kwa manufaa ya mtazamaji wetu ni kwamba kama alivyoelezea pale mwenyekiti Wafula Chebukati tayari ameanza kupokea fomu hizo na kupitia kwenye ule mtandao, basi zaidi ya fomu 37,000 tayari zimeingia hapo za form 34A, na vile vile katika form 34B 206 kati ya 291 zimefika hivi sasa.
John Ekuru Aukot got 6 votes. Mohamed Dida, 1 vote. Jakalanga Kirongo, 1. Japhet Kaluyu, 0.
Basi moja kwa moja na kupeleka kwake mwenyekiti Chebukati anaanza kuongea hivi, basi wacha tumsikize, alafu tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.
Uhuru Kenyatta, 793 votes. Michael Wainaina Mwaura, 0. Joseph William Nyaga, 0. Raila Odinga, 28. Total valid votes cast, 829, and rejected votes, 11. So that is the Form 34B from Nambale, received and signed by the chairman of the commission. Thank you.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo jinsi hali ilivyo katika ukumbi wa Bomas, mtazamaji, wakiendelea kupokea matokeo kutoka maeneo mbalimbali ya humu nchini. Na basi mtazamaji, tutaweza kurejea huko kwake Ali Manzu, na vilevile iwapo kutakuwa na tangazo lolote ambalo litatolewa, basi tutakupeleka huko moja kwa moja ili uweze kusikia mambo jinsi yalivyo huko Bomas. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, muungano wa NASA umepinga juhudi za IEBC kufanya marejeleo ya kura za urais katika maeneo ya Nyanza. Na akisoma taarifa kwa niaba ya muungano huo, mmoja wa vinara wa NASA Musalia Mudavadi amesema kwamba hatua ya kuendesha shughuli hiyo itaahirisha ama itahatarisha zaidi maisha ya watu kutoka katika maeneo hayo. Mudavadi amesema maafisa wa polisi wamekuwa wakiwaua watu kiholela holela ambao wamepinga marejeleo ya uchaguzi wa kura ya urais.
This is a NASA press statement dated October 27th, 2017. And we are speaking specifically to Jubilee and IEBC, and the position is that they must stop ethnic profiling and genocide in Nyanza. Yesterday, the 26th of October 2017, Kenyans resisted ill-advised attempts by the Jubilee Party to impose a farcical election that has only exposed the country to ridicule and left the nation more divided than ever before. We wish to thank all our supporters who heeded our call to stay away from the discredited polls. We also thank Jubilee supporters who saw the charade for what it is and refused to be part of it. Kenyans boycotted the sham in Busia, Kilifi, Mombasa, Kitui, Kisii, Nyamira, Narok, Kajiado, Kitui, Makueni, Machakos, Wajir, Mandera, Garissa, Vihiga, Kakamega, Nairobi, Kisumu, Siaya, Migori, Bungoma, Homa Bay, Samburu, West Pokot, Turkana, and Trans Nzoia. The boycotts were particularly significant because they defied massive amounts of money And other sweeteners that Jubilee heavily invested in trying to buy voters, particularly in places like Nguni, Kivou, Mui, Waita, and Nu wards in Ukambani, and much of the Nyanza and Coast regions. By staying away, we have all made the case that indeed we, the people, are sovereign. The citizens have finally opened the servers that the IEBC refused to open. The boycott has shown that the so-called numbers and percentages that Jubilee and Uhuru Kenyatta have been talking about were all along fraudulent. Uhuru lost elections in August. He has again lost this sham one in which he was basically running against himself. Kenyans everywhere have overwhelmingly made a loud statement against Jubilee's electoral farce. We are profoundly concerned at state profiling of a part of our country with sinister, violent motives that could lead to a massacre of innocent people. We are concerned that the Independent Electoral and Boundaries Commission yesterday, 26th of October, postponed the Jubilee enforced repeat presidential election in the four Nyanza counties of Migori, Homa Bay, Siaya, and Kisumu to tomorrow, the 28th of October 2017. The Commission cited insecurity as the reason for postponement, saying it would conduct the election after security has been beefed up. This is a wicked attempt at ethnic profiling of the Luo people. Beefing up security here is a euphemism for state preparation to unleash even more lethal force and state violence into these counties than has been witnessed in recent times. We are deeply concerned that Jubilee has now militarized elections. Conducting elections is now being used as an excuse and platform to commit genocide. This is well in line with this government's agenda against the people of these four counties. Following the Supreme Court's invalidation of the presidential election on September 1st, the state, through the Ministry of Interior and the National Police Service, has systematically profiled Luo Nyanza as an intransigent zone for the purpose of genocidal pogroms. It has gone on to subject the residents to state violence and terror in which precious lives have been lost. Under the pretext of quelling violence, the police, together with militias in police uniform, have brutalized the residents of the four counties. They have killed children, the aged, and other innocent people who are not even involved in the peaceful demonstrations against the Independent Electoral and Boundaries Commission. In places like Migori and Bungoma, an official state of emergency appears to have been declared. We note with keen concern that armed and uniformed state agents are now breaking into homes and houses and flushing out innocent people for torture. People are not allowed to walk in formations of more than two persons. We are asking IEBC to call off the forced polls. The motive is clearly wicked and evil, and the entire process a sham. Beyond this, we are concerned that this state-sponsored violence is now spreading to engulf parts of West Kenya and Nairobi. We are perturbed about the mayhem in Bungoma today and the loss of life there earlier. Elsewhere, Regan Omondi Otieno was killed in Kariadudi Estate in Babadogo, Nairobi. Paul Omina was shot dead in Mathare North, and Joseph Onyango in Busia Town. He is currently undergoing treatment. 19-year-old Jojo Dhiambo was shot dead in Kondele in Kisumu. Whichever way you look at it, this government is unhappy that the people have rejected it. It has elected to fight back through violence, death, and mayhem. The so-called fresh elections in Luo Nyanza Is only an excuse to massacre unarmed citizens. It is also instructive that this zone is largely a Seventh-day Adventist Church region. We caution state agents against disrupting Christian worship through a meaningless election exercise, and even worse, violence. In the event that IEBC refuses to listen to wisdom and instead goes on with these meaningless forced polls, we advise the people not to walk into this trap of death. We call on the residents of these counties to stay away from the planned polls. End of statement.
Na mtazamaji, ni taarifa ya muungano wa NASA ambayo imesomwa na Musalia Mudavadi ambaye vile vile ni kinara wa muungano huo. Na basi mtazamaji, tutaelekea katika kaunti ya Nandi ambapo mwanahabari mwenza Elvis Kosgei amekita kambi ili aweze kutuambia jinsi hali ilivyo katika kaunti hiyo ya Nandi.
Na Mary Kilobi, pamekuwa na kikao na waandishi wa habari wakiongozwa na gavana wa kaunti hii Stephen Sang, Seneta Kiprotich Cherargei pamoja na mwakilishi wa kina mama wakiweza kuja kutoa tathmini yao hasa kuhusiana na uchaguzi ambao umeonekana kukamilika. Na labda kabla sijaweza kuzungumza na wao, labda nikupe kuhusiana na kura ambazo ziliweza kupigwa. Eneo bunge la Tinderet tunapata kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuzoa kura takriban kura 32,968, Raila Odinga akaweza kuzoa 72, Ekuru akaweza kuzoa 57, Cyrus Jirongo akapata 15, huku kura zote ambazo zilipigwa zikawa 33,173. Na kwa jumla kaunti ya Nandi kama tunavyoona kwamba asilimia 66 ya wapigaji kura iliweza kupiga, na ndio diposa wabunge hawa pamoja na gavana wakaja meno juu na kusema endapo kuna yote ambaye alifikiria kwamba kaunti ya Nandi haikuweza kupiga kura kama ilivyotarajiwa, basi wamenoa. Basi moja kwa moja labda nizungumze na mbunge wa Tinderet ambaye nimekuwa nikiangazia jinsi matokeo yalivyokuwa. Tunaambiwa kwamba kaunti ya Nandi kwa uchache kulikuwa na uchache wa watu, lakini mmejitokeza na kusema kwamba asilimia 66 ya wakazi waliweza kujitokeza.
Wacha niseme ya kwanza, Tinderet Sub County ambaye ninatoka constituency, watu ambao walijitokeza ni asilimia 78. Hiyo ni kumaanisha kwamba watu wengi ni kati ya registered voters 43,000, only watu karibu 9,000 na kitu ndio hawakujitokeza. So hiyo ni sio ni asilimia kubwa sana kwa kura hii ambayo tulikuwa natarajia, kwa sababu sio vizuri kwa vyombo vya habari waseme ya kwamba watu hawakujitokeza sehemu ya Tinderet, na tuko na statistics, tuko na figures ambayo inaonyesha kwa Nandi County Tinderet ilikuwa na idadi ya watu wengi waliojitokeza zaidi. County nzima statistics ilikuwa 66%. Na nataka nishukuru sana watu wa Tinderet na watu wa Nandi County walijitokeza na hizo kura zilipigwa na zilihesabiwa na ziko sawa kabisa.
Ndio, wewe ukiwa mbunge, labda kabla sijazungumza na seneta ambaye unapakana na kaunti ya Kisumu, je, kumekuwa na hali yote hatihati?
Watu wetu wa Tinderet hatuna shida na watu wa Kisumu. Hawa ni mandugu zetu, hawa ni marafiki zetu, tunafanya biashara pamoja, tunalima miwa.
Na mtazamaji, huyo ni Elvis Kosgei akiwa katika kaunti ya Nandi. Na sasa mtazamaji, naarifiwa kwamba kiongozi wa NASA Raila Odinga yuko katika eneo la Kibera, anazungumza na wakazi wa huko, na basi nitakupeleka huko moja kwa moja tupate kusikia ni yapi anayoyasema.
Zilikuwa 3,500,000 peke yake. Sasa wanajaza jaza wanajaza jaza pale watu wa kupiga kura, maana yake hawakupata watu. Hata Gatundu kulikuwa hakuna watu. Wakenya walitikia wito wetu wa NASA kutokwenda kupiga kura kwa Jubilee. Sababu haya sisi tumesema ni Jumatatu tutatoa taarifa na kuambia nyinyi nyote mwelekeo. Sawa sawa. Sasa niliambia haya na sawa na sawa, niliambia nyinyi kama kuna njia mingi ya kuwapaka Imekuwa paka mwitu, inakula vifaranga. Tutaua, sio? Tutaua. Ndio nasema tutaua mpaka nione kwa mkono. Na sawa. Na sawa. Na sawa. Sasa nimesema tunataka kuchukua hatua ya kidharura ya kufanya repair hapo kwa shule hii. Yale pale yote ambayo kumekuwa na uharibifu itatengenezwa ndani ya wiki moja. Sasa nimetoa amri na nimeweka mbunge Bwana Ken Okoth in charge. Sasa nataka kandarasi aanze kufanya kazi mara moja hapo kesho, kujenga ukuta na kufanya repair ndani ya madarasa yote. Sasa na vile vile pale kule Olympic vile vile walifanya namna hiyo, na Olympic vile vile itatengenezwa. Sawa. Na mimi nitakuja kukagua mimi mwenyewe, nitakuja kukagua Olympic na hapa. Sawa sawa. Na sawa. Na sawa. Na sawa. Na Jubilee. Na Uhuru. Na Ruto. Na Ruto. Asanteni sana.
Na mtazamaji, ni kiongozi wa NASA Raila Odinga ambaye amezungumza na wakazi wa Kibra na ameahidi kutoa taarifa rasmi siku ya Jumatatu ili kutoa mwelekeo kwa wafuasi wake. Vile vile Raila Odinga ameahidi kujenga ukuta na vile vile kufanya marekebisho katika madarasa yote katika eneo hilo, na vile vile ameahidi kwamba shule ya Olympic itakarabatiwa ama itarekebishwa ama itatengenezwa tena. Na mtazamaji, mwanahabari Ben Kitili yuko katika kaunti ya Migori. Ni kaunti ambayo mtazamaji imekuwa ikishuhudia purukusheni, wakazi wa huko wakikuwa wanakabiliana na maafisa wa polisi mara kwa mara mtazamaji, na basi tutaenda kwake moja kwa moja ili aweze kutueleza jinsi hali ilivyo, iwapo hali imetulia ama hali imesalia kuwa ni hali ya purukusheni. Ben Kitili, iwapo unanipata, je, huko Migori sasa hali iko vipi?
Na asante sana Mary, kama ulivyosema, mji huu wa Migori ambao ni kitovu cha ufuasi sugu wa kinara NASA Raila Odinga, imekuwa ni hali ya mshike mshike hapa katika mji wa Migori ambapo polisi wa kulinda usalama wameingia hapa katika muda wa saa 2 au 3 zilizopita na kutawanya waandamanaji ambao ni vijana ambao walikuwa wameweka vizuizi katika barabara hii kuu ambayo inatoka kutoka Awendo kupita mji huu wa Migori hadi Sirare karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania. Na kumekuwa na mji wa Migori umekuwa ni kama mahame kwa saa 2 zilizopita. Watu tumepata ripoti za maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi, ambapo tumeelezewa watu wameweza kupigwa, kutolewa manyumbani mwao. Na leo ni siku ya Ijumaa ambapo kulikuwa ni siku ya maombi ya Waislamu hapa katika mji wa Migori, na tumepata ripoti kwamba pia hao wameathiriwa. Labda tupate maoni mawili matatu kuliko kulitendeka nini. Asante sana Sheikh kwa kuungana na sisi. Kama unaweza tuelezea kimetokea kipi pale msikitini? Acha nakushikia.
Okay, pale msikitini leo ilikuwa ni Ijumaa. Wakati tunakamilisha sala za Ijumaa, wakati imam alikuwa anatusalisha, yani tear gas haikukagua msikiti ya Mwenyezi Mungu, ilituvamia mpaka kila mtu akaanza kukohoa na kutoa machozi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, leo karibu saa 9 tumepashwa habari ya kwamba kuna baadhi ya Waislamu ambaye ni stakeholders wa Migori na walifunga maduka zao wakaenda kujifungia katika manyumba zao kuogopa tear gas, na polisi walikuja wakavamia hao wananchi ambaye kwamba ni armless, hawana silaha, hawana hatia, wakachukua pesa kwao na wengine wakapigwa wakaumizwa. Mmoja wao mpaka saizi ako nyumbani analala, barabara zimefungwa, hajui atasaidika namna gani eh? Baada ako nyumbani analala, ameumia na tujui kama ako na internal injury. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba serikali wametuma polisi, polisi ambaye kwamba Angefaa kuchunga haki ya raia, haki ya raia yake, achunge mali ya raia, ambaye kwamba constitution it is very clear ya kwamba kuna right of worship, kuna right freedom of speech. Na leo hii sisi watu wakazi wa Migori tunalalamika vikali kwa serikali mwenye ambaye ametuma hao polisi. Hatutambui ni polisi aina gani, polisi ambaye kwamba wanavamia raia, ambaye wana silaha.
Kumekuwa na ripoti kwamba wamefuata watu mpaka majumbani mwao. Unaweza kuthibitisha hayo?
Naam. Naweza kudhibitisha hayo kwa sababu mpaka saizi mmoja ananipigia simu. Mpaka saizi yani tear gas haikagui, imagine wanataka kutusambaratisha. Sisi tunasema haki, tunasema kweli, tunalia kwa serikali ya kwamba wahakikishe yani hayo yote isimame.
Asante, asante sana. Na Mary, kama unavyosikia ni hali ya msukosuko bado inaendelea, ambapo maafisa wa kulinda usalama wanajaribu kutawanya watu wote, hawataki kuona watu wote wakitembea katika mji huu wa Migori. Ni hali ya sintofahamu ambayo tumeweza kuishuhudia kwa muda wa masaa matatu au zaidi yaliyopita, kwamba hawataki kuona mtu yeyote akitembea katika mji huu wa Migori. Mabarabara yote yamefunguliwa, waliweza kufungua vizuizi ambavyo vilikuwa vimewekwa na waandamanaji, lakini hadi kufikia sasa bado wanaendelea kuwasaka watu, hawataki kuona watu wowote wakitembea. Kule nyuma ya mji wa Migori tunaweza kuona vijana wameanza kujiweka kwenye vikundi tena, wanataka kuanza kuandamana. Wanasema hawatongoja, hawatochoka hata wakirushiwa risasi au vitoa machozi hawatachoka. Wanasema kesho tume ya uchaguzi ya IEBC hawataruhusu kumradhi, maafisa wa IEBC kuweza kupitisha makaratasi ya kupiga kura. Wanasema lakini kama vile tumesikia kutoka kwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ni kwamba serikali itaongeza maafisa wa usalama katika majimbo manne ambapo uchaguzi utafanyika kesho, ni kama kwa mfano kaunti hii ya Migori, Kisumu pamoja na Siaya na Homa Bay ambapo uchaguzi unatarajiwa kuanza kesho. Wakaaji wanasema hawatakubali uchaguzi ufanyike. Maafisa wa usalama wameongezwa katika eneo hili la Migori. Kama unavyoona ni kwamba maafisa wa polisi wako. Tumeweza kuona magari ya shirika la Msalaba Mwekundu yakifanya safari kadhaa kutoka huku kwenye sehemu watu wanaishi kwenda kwenye hospitali moja ndogo ya Oruba kama kilomita 1 kutoka mahali nilipo, na pia hospitali kuu ya Migori. Hatujaweza kupata idadi ya ambao wameumia. Tumeweza kujaribu kuongea na wale wauguzi wa shirika la Msalaba Mwekundu, hawajatuambia idadi, lakini tumeweza kusikia kwamba kuna watu watatu ambao wamepelekwa hospitali wakiwa na majeraha ya risasi. Kwa hivyo Mary, hivyo ndivyo hali ilivyo, ni kama mahame, na wanasema watu wa Migori wanalalamika kwamba polisi wanatumia nguvu kupita kiasi. Tumeweza kujionea kwa macho yetu, lakini tuko hapa hapa kuangalia hali itakavyokuwa, IEBC ikijitayarisha kufanya uchaguzi hapo kesho, wakazi wa Migori wakisema hawatokubali. Mary.
Asante sana mwenzangu Ben Kitili, natumai kwamba usalama wako umeupa kipaumbele, kwa sababu bila shaka hao maafisa wa polisi hawacheki na mtu, nyuso zao zinaonyesha hivyo. Na basi mtazamaji, tupate mapumziko na tutarejea na taarifa zaidi. Tutakuwa naye Ali Manzu.